Tunaye hapa semaji la Kafu Ahmed Ally. Bila shaka Ahmed Ally, uko sawa sawa? Ahmed Ally, unanipata kwa uzuri, semaji la Kafu?
Ya, na kupata vyema kabisa mkali wa dimba. Habari ya kwako bwana?
Bwana, mimi niko vizuri na uko active kweli kweli Ahmed Ally, sikukuandaa lakini bila shaka umekuja hewani ili tuyachakate mengi zaidi ambayo yanapatikana ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi. Salama?
Salama kabisa.
Basi ni jambo la heri, tujali bwana kuelekea mchezo wa kesho. Jana ulizungumza mengi sana, lakini baada ya mazoezi pengine ya jioni, maandalizi kuelekea mchezo huo, wana Simba unawaambia nini ili kuhakikisha kwamba mnakwenda kuvuna alama tatu na mnaongeza kidogo uhai kwenye kundi lenu licha ya kwamba hamwendi popote?
Ya, maandalizi yanakwenda vizuri na sasa tuko njiani tunaelekea uwanja Benjamin Mkapa kwenda kumalizia mazoezi yetu ya mwisho hii leo katika uwanja Benjamin Mkapa, na alfajiri ya leo tumewapokea wenyeji wageni wetu kwa maana ya Stade Malien. Kimsingi ni kwamba kila kitu kinakwenda sawasawa kwa upande wetu na tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuikabili kesho yetu.
Ahmed, mechi na KMC ni kama imeleta hali fulani hivi ya umoja na mshikamano ndani ya Simba. Mashabiki wamekuwa na furaha kweli kweli, na baadhi ya wachezaji pia ambao mmewasajili katika dirisha dogo wameonyesha uhai katika mechi ambazo wanacheza. Sasa kuelekea mechi ya kesho, bila shaka ushindi utaendelea Msimbazi huko.
Umoja na mshikamano ndani ya Simba haujawahi kupotea. Japo wapo watu ambao huwa wanapambana kuvunja umoja na mshikamano wetu, lakini umoja na mshikamano ndani ya Simba haujawahi kupotea na hautakuja upotee, kwa sababu hiyo ndiyo mapigo ya moyo ya Simba Sports Club, nguvu moja. Mechi ya KMC, mechi ya Petro pale Angola ni mechi ambazo zimechagiza kwa kiasi kikubwa kurejesha imani na matumaini ya wanasimba.
Naam.
Namna ambavyo Simba imecheza, namna ambavyo Simba imeshinda ni
Naam.
michezo ambayo imerejesha imani kubwa kwa mashabiki dhidi ya timu yao. Ni michezo ambayo mashabiki wa Simba wameona kweli yamefanyika mabadiliko, yamefanyika maboresho na maboresho yamekwenda kuongeza thamani kubwa ndani ya timu yetu. Ni kweli tulikuwa tunasuasua huko nyuma, lakini tukaondoa baadhi ya wachezaji, tukaleta wachezaji wengine ambao wamekuwa chachu kubwa ya mabadiliko ya timu yetu, na hawa ndio ambao hivi sasa wameongeza imani kwa mashabiki wetu, na ndio maana nasema kwa mabadiliko ambayo sisi Simba tumeyafanya, laiti kama ligi ya mabingwa Afrika ingekuwa inaanza sasa hatua ya makundi, Simba tungequalify kwenda hatua ya robo finali, na sio tu kuqualify, ni kuqualify kwa kushinda michezo yote sita.
Naam.
Yaani tungeandika historia katika dunia hii ya kushinda michezo sita ya hatua makundi na kufikisha alama 18. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ya aina ya timu tuliyokuwa nayo, mabadiliko ambayo tumeonyesha na aina ya wachezaji tuliokuwa nao.
Ahmed, umezungumza vizuri sana na bila shaka kuna jambo ambalo nimekuuliza. Umesema umoja na mshikamano upo ndani ya Simba na haujawahi kuvunjika, ila kuna watu ambao wanajaribu kutaka kuvunja huo umoja na mshikamano. Wapo ndani ya Simba kwa maana ni viongozi ambao waliwahi kuwa viongozi wa klabu ya Simba ama ni watu wa nje ya Simba?
Ni watu wa nje ya Simba ndio ambao wanajaribu kutingisha uongozi ukose utulivu ili waweze kupenyeza ajenda zao. Kwa hiyo viongozi ambao wako madarakani wamesimama imara. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu pamoja na misukosuko anayopitia, lakini ameendelea kusimama thabiti kwa ajili ya kuipambania na kuipigania Simba. Lakini General Crescentius Magori, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, na yeye Amesimama imara kwa kutumia uzoefu aliokuwa nao kwa ajili ya kuisimamisha Simba Sports Club.
Naam.
Lakini vile vile bodi ya wakurugenzi kwa ujumla wake wamesimama imara kukinga mawimbi yanayopigwa kutoka nje kuja kuharibu utulivu wa timu. Wameweza kuyadhibiti na Simba ipo katika mikono salama. Kwa hiyo kimsingi umoja na utulivu umetapakaa, lakini wako baadhi ya watu kwa ajenda zao, kwa maslahi yao, kwa matakwa yao wamekuwa wakipambana kujaribu kuvunja huo umoja. Lakini mimi niwaambie wana Simba ya kwamba viongozi wao ama viongozi wetu ama sisi viongozi tuko thabiti, tuko imara kweli kweli, hatutakubali kuyumbishwa kwa maslahi ya watu. Tasimama kwa ajili ya kuipambania Simba, na bila shaka mashabiki wameanza kuona Simba iliyokuwa tamu, Simba iliyokuwa nzuri, Simba iliyokuwa bora, Simba inayotisha kweli kweli.
Libasse Gueye, moja kati ya wachezaji mahiri kwelikweli, cheza wings, anaingia nayo, anashuti kwelikweli. Anicet Oura, kijana Ino Loemba, wote hawa ni maingizo mapya bila shaka Ahmed Ally, na wanakupa tabasamu bila shaka.
Ya Anicet Oura amefanya kazi kubwa sana ndani ya muda mfupi. Ukiachilia mbali goli ambalo amefunga kwenye ligi ya mabingwa Afrika, lakini mpaka sasa ameshatengeneza magoli mawili, yani jumla ameshatengeneza magoli matatu kwenye mechi nne pekee ambazo amecheza. Huyu ni mchezaji wa daraja la juu sana. Huyu ni mchezaji wa kiwango kisichotajika kawaida. Huyu ni mchezaji, kwa ufupi ni kwamba ni mchezaji wa quality ya Ulaya. Ukikaa ukawa unaangalia ligi ya Ulaya, ligi ya England kwa mfano EPL, unaona wakina Anicet Oura wengi kweli kweli.
Naam.
Ukikaa ukawa unaangalia La Liga pale Hispania, unaona wakina Oura wengi kweli kweli. Ndio vile tu mambo ya riski, Oura bado yuko Afrika, lakini ni kipaji halisi cha kucheza Ulaya na sio kucheza kuingia sabu ama kukaa benchi. Huu ni mchezaji ambaye anacheza kila mechi Jumamosi ama Jumapili kwa timu yoyote barani Ulaya. Huyo ni Anicet Oura. Tazama IQ yake anapokuwa na mpira, tazama anavyofuata wapinzani, tazama anavyotoa pasi kwa ajili ya kwenda kufunga, tazama anavyovunja ngome ya mpinzani. Huyu ni mchezaji ambaye haogopi msitu wa wachezaji, ana uwezo wa kupita katikati, ana uwezo wa kupita pembeni yao. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukimbia na mpira kama kafungwa nao mguuni, kumbe ana udribo. Ni mchezaji ambaye analifuata goli. Kwa kweli Anicet Oura ni mchezaji ambaye amekamilika sana na amekuja kuleta mapinduzi makubwa ndani ya Simba Sports Club. Lakini Libasse Gueye naye tumemwona maajabu yake aliyokuwa nayo. Kwa muda mrefu Simba hatujashuhudia magoli ya mbali, lakini Libasse Gueye mpaka sasa ameshafunga magoli mawili nje ya 18, anaachia mkwaju, kamba inaingia. Huyo ni Libasse Gueye. Lakini tazama kashikashi ambazo anawapa wapinzani wetu, akikaa kushoto, akikaa kulia, namna ambavyo anawachekecha. Mtazame Shomari Kapombe anavyoenjoy kucheza na Libasse Gueye, kwa sababu muda wote tunakuwa tunapumulia kwa mpinzani.
Naam.
Kazi imeimarika kweli kweli. Lakini mtazame mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, kazi kubwa ambayo anaifanya katikati ya kiwanja, namna ambavyo anatengeneza utulivu wa hali ya juu, namna ambavyo anakaba, namna ambavyo anafanya kazi kubwa katikati ya kiwanja, anatengeneza mashambulizi, anazuia mashambulizi, anaituliza timu, anatoa madoido ya maana, anatoa pasi za kueleweka, anaelekeza, anafundisha. Chama amekuja kuikomboa Simba yake baada ya kuiona inateketea. Lakini mtazame bwana mdogo Nixon Kibabage, kazi kubwa anayofanya mpaka sasa anazungumza na wewe, katika mechi 4 ambazo Kibabage amecheza ameshatoa asisti 2 tangu amewasili muda mfupi alokuja. Muda wote anapumulia kwenye lango la mpinzani, unaweza ukafikiri namba 11. Yani kuna wakati unaangalia Mechi unafikiri Anicet Oura namba 11, Kibabage namba 11, kwa sababu watu wote wanacheza kwenye boksi la mpinzani. Hii ni Simba ambayo ina mabadiliko makubwa sana kusema kweli, na wanasimba tuishikilie Simba yetu. Karibu mtangazaji.
Kabisa. Na Kibabage ana furaha, anaonekana ana raha, raha za Msimbazi hizo.
Kibabage ni katika watu ambao walibezwa sana. Wapo watu wengi ambao waliudharau usajili wake.
Huko alikotoka.
Of course, hata Simba kwenyewe wako watu ambao hawakufurahia usajili wa Nickson Kibabage. Kwa hiyo yeye mwenyewe Kibabage ile hali aliiona na akasema mimi nitajibu kwa kutumia miguu yangu, sitajibu mtu mmoja mmoja. Watu wanamfahamu Kibabage, alikopita, alikotoka, historia yake na kila kitu.
Ni kweli, ni kweli.
Wengi tukawa tunamuona ni mchezaji wa kawaida sana, hakuna ambaye alikuwa anampa heshima ya kutosha isipokuwa sisi watu ambao tunajua mpira wenyewe, tulikuwa tunasema huyu mchezaji tumepata mtu wa maana kweli kweli. Na kejeli na kashfa zote aliziona Nickson Kibabage, lakini akajiapiza ya kwamba sitamjibu hata mtu mmoja, mimi nitazungumza kwa kupitia miguu.
Naam.
Na Kibabage ndio kama unawakumbuka vizuri wahenga wa karne ya 12 ambao walisema jiwe walilolikataa waashi limegeuka jiwe kuu. Sasa jiwe kuu ambalo wahenga wa karne ya 12 kabla ya Christian waliolimaanisha, basi walimaanisha Nickson Kibabage. Tayari ndani ya muda mfupi ameshakuwa jiwe kuu.
Na Ahmed, tuhitimishe tu, Mpanzu ana amani na furaha ya hali ya juu ndani ya Simba.
Tena umeuliza swali la msingi sana. Jana nimemsikia mchambuzi wenu hapo Hans Raphael, sijui kama yuko studio hivi leo.
Leo hayupo leo.
Leo hayupo akisema Mpanzu ana mapenzi na Yanga. Yaani unaweza vipi kuthibitishia umma ya kwamba mchezaji A ana mapenzi na timu nyingine? Yaani mapenzi ya mtu unaweza ukayathibitisha vipi dhidi ya upande mwingine? Wako watu wanaishi pamoja tu kwenye familia lakini hawana uhakika kama wanapendana. Wewe unaweza vipi kutoka hadharani na kusema Mpanzu ana mapenzi na timu nyingine? Katumwa kwa ajili ya kurahisisha mpango huu wa Mpanzu kwenda sehemu nyingine, ama katumwa amgombanishe Mpanzu na mashabiki wake wa Simba, ama katumwa amgombanishe Mpanzu na uongozi wa Simba, ama katumwa sisi tusimwamini tena Mpanzu kwa sababu tukae tukiishi kwenye dhana yake kwamba huyu mchezaji ana mapenzi na timu nyingine.
Nanas.
Kiuhalisia ni kwamba amemkosea Elie Mpanzu. Sio sentesi ya kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Elie Mpanzu kwanza niseme kitu kimoja. Elie Mpanzu kuna mambo anapitia yake binafsi na hakuna ambaye anajua. Wiki iliyopita, kama wiki mbili ama moja iliyopita, Elie Mpanzu amefiwa na mtoto wake, akaenda Kongo akazika, amemaliza kuzika, amerejea kuja kuitumikia timu yake ya Simba Sports Club. Sasa jaribu kuwaza Mkai, unapitia kipindi kama hicho cha kufiwa na mtoto wako, lakini vile vile unatakiwa ufanye kazi ya watu ipasavyo.
Naam.
Lazima kuna mtikisiko kidogo upate. Hicho ndicho ambacho anakabiliana nacho Elie Mpanzu. Lakini kama haitoshi, mchezaji yote wa mpira kuna nyakati lazima anapitia mambo yanakuwa hayaendi sawa sawa. Ndio kipindi ambacho anapitia Elie Mpanzu, mambo hayamnyokei kwa upande wake, kila anachojaribu kufanya kinagoma, lakini unamuona anaendelea kupush, anaendelea kupambana kwa ajili ya kurejea katika fomu yake. Sisi Simba Sports Club Tunayo imani kubwa na Elie Mpanzu, ni mchezaji ambaye tumemsajili kwa gharama kubwa na tumemsajili kwa vita kubwa kweli kweli. Kwa hiyo tunayo imani kubwa na Elie Mpanzu, tuko tayari kumvumilia mpaka atakaporejea kwenye ubora wake. Na uzuri mwalimu tuliyekuwa naye ana uwezo mkubwa wa kudevelop na kutunza kipaji cha mtu. Kwa hiyo anafanya hiyo kazi na anaelewa Mpanzu anapitia kitu gani. Tuko tayari kuendelea kumpa moyo, kumpambania ili arejee kwenye ubora wake, aje aitumikie Simba Sports Club. Na niwaombe mashabiki wa Simba, tuendelee kumtia moyo Mpanzu, tuendelee kusimama na Elie Mpanzu, tuendelee kumwamini Elie Mpanzu, aendelee kuitumikia Simba Sports Club. Haya mengine yanayoendelea ni maneno ya makusudi, ni ajenda ya makusudi ya kumgombanisha Mpanzu na Simba, kumgombanisha Mpanzu na mashabiki, kumgombanisha Mpanzu na viongozi wake. Tusiwe na imani naye. Kama kuna mtu anamtaka Mpanzu, wala asiwe na wasiwasi, asubiri mkataba wake uishe. Kama Simba hatumhitaji atamchukua, kama Simba tutamhitaji tutagombana naye kwenye soko la usajili, kuliko kutaka kumharibia mtu. Unaposema Mpanzu ana mapenzi na timu nyingine, akienda akakosa goli kwa bahati mbaya, watu wanaamini kweli yule anafanya kazi ya kutumika, unamtengenezea uadui, na Mpanzu anaishi kwenye jamii ya watu, unajua kitu gani kinaweza kikamtokea kibaya.
Naam. Naam.
Kwa ni vyema tukaangalia kitu gani tunawasilisha kwa jamii.
Basi sawa, Ahmed Ally, umeyazungumza mengi kweli kweli. Tukutane kesho kwa Mkapa, si ndio?
Mimi nichukue nafasi hii kualika na kuwaita mashabiki wa Simba waje kwenye mchezo wetu wa kesho. Tumetolewa ndio kwenye hatua ya makundi. Inauma, inaumiza, inakera, kila kitu kibaya kinatokea hapo, lakini tukubali tu kwamba tumepata matokeo ya kimpira wa miguu. Safari hii hatukuwa vizuri sana, haswa mwanzoni, na tumeshindwa kufuzu. Tunajipanga kwa ajili ya msimu unaokuja na tunajipanga kwa ajili ya mashindano ambayo yako mbele yetu, kwa maana ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB. Lakini kama haitoshi, tumeanza maandalizi rasmi ya kuelekea ligi ya mabingwa msimu unaokuja, na katika kipindi hiko lazima wanasimba tusimame sawasawa na timu yetu ili tufanye maandalizi hayo babu kubwa kuelekea msimu ujao.
Mwalinde wachezaji wenu wapya ambao wameshaonesha kiwango kizuri, wasije wakapigwa misumari. Ahmed Ally, asubuhi njema.
Una mganga mzuri?
Sina. Ila yanasemwa.
Hauna? Basi mwambie jemedari atuletee mtu mmoja wa Mtwara fundi kweli kweli, na umwambie na Juma Ayo atutafutie mtu mmoja kutoka Mara kule fundi kweli kweli, tuchanganye hizi dawa zao tuwakinge watu wetu. Mimi nitatoa fedha kwa ajili ya kulinda wachezaji wetu.
Na wewe vipi kwenu pale pia?
Na mimi ndo nahangaika hivyo siku na mchana kaka. Nataka Anicet Oura kila mechi acheze kwa ubora unaozidi mechi inayopita.
Naam, asante sana Ahmed Ally, tumelichagiza tu hilo la mwisho na asubuhi njema. Asante. Naam, swadakta wa swadakta Ahmed Ally huyo anaondoka katika laini mwishoni hapo kidogo tumechagiza kwa uzuri kabisa kabisa, na sitaki tuweke huu mjadala kwa sababu misumari nasikia wanapigana sana wachezaji wakati mwingine.
Misumari
Bali haijahalalishwa ila yanasemwa.
yanasemwa na tunaishi kwa ile methali ya Kiswahili kwamba lisemwalo lipo, au kwenye moshi au kwenye majivu, maana yake moto kama hauwaki sasa hivi uliwaka afu umezimika, ndio yamebaki majivu.
Ndio. Naam. Kabisa. Ya.
Kwa hiyo misumari hiyo ipo na huwa tunaisikia.
Kabisa.
Kwa mfano majuzi nilikuwa naangalia wakati nipo nyumbani hivi, hali yangu ya kiafya ikiwa sio nzuri, kuna podcast nilikuwa naiangalia, wachezaji waliotoka Kenya ambao wamewahi kucheza hapa wanalalamika sana kuhusu issue ya misumari.
Naam.
Lakini nadhani sisi
Na wamejuaje? Inamaanisha hao pia wamehangaika, sio?
Inaonekana hiyo issue Afrika ipo kwa sababu hakuna nchi ya Kiafrika ambayo kwenye mpira ukienda South Africa, ukienda Nigeria
Haina mambo ya
Sasa na unajua kamanda, unajua sisi Afrika ni tofauti na mabara mengine. Ndio maana unaona sisi hata Afrika watu walikuwa wanagawana bara letu wakati sisi hatupo.
Ndio.
Sisi tuna maisha tofauti kabisa.
Yeah.
Na hayo mambo yapo. Yaani hayo mambo yapo. Watu hawataki kuyarasimisha kwa sababu si watu wanaenda kwa siri.
So umeona hata kwenye kanuni pia za bodi ya ligi pia.
Zinapigwa. Kwa hiyo sisi pia kupitia chombo kama hivi sisi tuna room kubwa ya kuendelea kubaki kwenye utaratibu kwamba okay hazitambuliki na hazihitajiki, lakini ukicheza mpira huko ukawa huko
Kabisa, kabisa.
ya, na ambacho mimi nataka kusema ni kitu kimoja.
ndani sasa unaona
Sio wachezaji wa Kenya tu wanaolalamika. Kama tukiweka focus huko siku tukasema tujadili hiyo issue, mimi nadhani wachezaji wa Kitanzania wenyewe wanalalamika, wanalalamikiana kuliko hata
yeah.
Ayo bila shaka wewe una kumbukumbu, tulikuwa tunashiriki ligi ya mkoa Dar es Salaam hapa.
wa nje. Yeah.
Vijana wangu kuna mechi moja walicheza
Hii ya outdoors au si?
Outgrowers half time. Kila mmoja anasikia baridi uwanjani. Yaani mpira akipiga anaona mzito.
Alafu jua kali.
Mpira akipiga anaona mzito. Mwingine anasikia kwenye mavituzi huko. Ushanielewa.
Kuna
Kuna uma.
mechi ilipigwa Benjamin Mkapa pale. Ile mechi wachezaji walikuwa hawaelewani. Sijui nani, yani wachezaji wenyewe hawaelewani, yani hawaelewani.
Wenyewe kwa wenyewe tu.
Yani kama wakati wa kujenga mnara wa Babeli vile.
Yes, kwa hiyo wameenda mpaka kwenye dressing room ile dakika 45.
Yeah.
Kocha hajui aongee nini.
Du.
Hiyo mechi baada ya kutamatika hivi naongea na mshikaji ananiambia, mwanangu, nilikuwa siamini hivi vitu lakini kwa mara ya kwanza leo ndo nimeamini.
Yeah.
Yaani licha ya ubora tuliokuwa nao lakini tulikuwa hatuelewani.
Na Mkai kwenye mpira wetu wa Kiafrika Afrika unaweza ukawa unafungiwa hata goli kufunga.
Naam. Yeah.
Yaani kwamba wewe unaweza ukazuiwa usifunge ama ukatengenezewa mazingira ya wewe kwamba ndio unafunga.
Wanazuia. Du.
Mimi hayo mambo nimewahi kuona na kushuhudia. Kwa bwana wewe ndio unakuwa nangekewa na goli. Yaani wengine atafanya nini wewe ndio utafunga. Lakini pia kwenye hayo maisha wanakuambia mfano labda Mkai si ni hatari.
Yeah.
Wakisema na Mkai atakuwa anakosa sana magoli, labda umefungwa, aidha watu wanatumia wakati mwingine hizo jezi, ndio maana unasikia kuna malalamiko ya socks, viatu na kadhalika, si vimepotea vimefanyaje.
Yeah.
Isipotokea yani kwa namna nyingine watu wakakufungua tena, ndio umeenda nayo. Yaani
Hiyo kuna moja inatokea hiyo.
utasajiliwa kwingine lakini utakuwa ufungi huko vile vile.
Mimi kuna mchezaji aliwahi kunihadithia, kuna tukio liliwahi kutokea Simba muda kidogo, mwaka 2014 ilikuwa.
Yeah.
Kuna mchezaji Simba timu iko Zanzibar, yeye akaiba bukta ya mchezaji mwenzie akaisafirisha, yani akasafiri nayo, yani akavuka maji akaja mjini hapa akaenda kwao.
Okay.
Sitotaje sehemu, maana nikitaja sehemu nitakuwa nimewarahisishia watu.
Watu watafanya tathmini.
Ile bukta ikaenda ikafanywiwa mambo, alafu yule bwana akarudi akapanda tena nani boti akaenda zake Zanzibar, alafu akafanya kama alichukua kwa bahati mbaya nguo ya mwenzie wakati wanapewa kits zile. Kwa bwana, bukta yako hii hapa bwana, nimejikuta nimechukua bahati mbaya. Basi yule jamaa, na yule alikuwa ni midfielder amesajiliwa, hakuwahi kucheza vizuri na inatajwa ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hivi vitu vipo.
Na hii kuna kiongozi mmoja wa klabu hizi kubwa ameniambia hivi, kufanyiana haya mabaya misumari sijio, sio kwamba wakati mwingine ni wachezaji wenyewe kwa wenyewe wanaocheza kwenye ile timu, hata timu pinzani ambao mna upinzani mkubwa pia inakuwa hivyo.
Na mostly inachukua hivyo. Wapinzani yani mara nyingi unajua wenyewe kwa wenyewe ni mara chache sana. Kwa sababu watu wengine mwingine ashei namba na mtu mwingine, unaona? Yani wewe na wewe beki mwingine
Sasa
Kabisa
striker.
hicho unachokisema Mkai, mimi niliwahi kusikia kwamba eti ni story tu, na mimi to be honest, mimi hivi vitu siviamini.
kabisa. Yeah.
Inasemekana kwamba wakati Yanga wanacheza na Mamelodi Sundowns wakati ule, jamaa zao wa upande wa pili huku walikuwa bize kwa fundi kwa bwana wasipite wasipite.
Ndio, ndio.
Na inasemekana wakati Simba yuko kwenye fainali Zanzibar na jamaa nao walifanya mambo yao, lakini ndio hivyo,
Ya Berkane ile. Mwisho wa siku yanasemwa na ndio hivyo.
Na kama yafanyi kazi kwa nini watu wanazitengea budget?
ni imani za watu.
Yaani unajua hiyo haiwezi kusomwa.
Sasa imani kwamba
Ndio hiyo kwamba
Sasa kwa mfano mimi nauliza, sisi wa Afrika inaaminika kwamba sisi wa Afrika ndo tumebobea kwenye hili eneo.
unaamini. Naam.
Mbona hatufanyi vizuri kwenye World Cup?
Tunafanya kivyetu, yani kuna wakati pia mpira unakuwa huko kwenye level nyingine.
Kwani unafikiri wewe kamanda, kwani unafikiri hawa wazungu nao hawafanyi? Nao pia wana tamaduni zao bwana.
Yani
Kwa hiyo wao wanatuzidi maana yake.
Wanatuzidi maarifa.
Na kitu kikubwa ambacho anatuzidi ni quality ya uwanjani kwa mchezaji. Yani fanya hivyo vitu vyote hivyo. Yani leo mfano hii timu yetu ya Crown FC, tumpate mtaalamu wa dunia kwenye hayo mambo. Sawa, tukashiriki ligi kuu. Kwa hiyo wachezaji tuliokuwa nao, wewe unafikiri tutashinda huo ubingwa? Kwa hiyo the end of the day unakuja kugundua kwamba yani maombi unayoyaomba huwezi tu kumuomba Mungu huko tu kanisani au msikitini uende kufanya kazi.
Yeah. Yes. Lazima viendane. Yeah.
Kwa hiyo unatanguliza maombi alafu unaenda kuwajibika.
Kabisa.
Kwa hiyo
Nakumbuka kwa mfano kwenye AFCON ile kuna mchambuzi yule Odion Ighalo, mchezaji wa zamani, kuna video moja ilitrend ile wakati wa Senegal na Morocco kwenye penalty ile.
Yeah.
Yaani kwenye mechi wakati Diaz anakwenda kupiga penalty ile, alionekana Odion Ighalo anasema tuunganishe uchawi wote, yani kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka South Africa, kutoka Nigeria, ili bwana asifunge penalty.
Yeah. Na ni kweli hakufunga, sawa. Hilo tumelichagiza, tuliache. Nataka tuitazame Simba kwa uchache kwa sababu bila shaka tushawazungumza sana. Simba baada ya kwenda sare na Petro de Luanda, bila shaka nimeona nafsi na nyuso za mashabiki wa Simba wamejawa na furaha kiasi fulani, na game pia dhidi ya KMC wamepata furaha kwa namna moja ama nyingine. Bila shaka kwa vyovyote hivyo Simba wanapaswa kushinda game ya kesho dhidi ya Stade Malien.
Kwa heshima, kwa kuweka heshima wanatakiwa ashinde ile mechi.
Naam. Kabisa.
Na ukiangalia Stade Malien ni kama tayari ameshafuzu.
Naam. Ana points ngapi kwa faida ya msikilizaji?
Kwa hiyo nadhani wanaweza kwenye mechi 5 wameshinda 3, wamedraw 2, hawajapoteza, wamefunga magoli 5, wamefungwa 1, wana point 11.
Naam.
Mtu anayewafuatia ni Esperance ambaye yuko juu yao kwa goal difference akiwa anapambana na Petro, na uzuri ni kwamba Esperance anamaliza na Petro nyumbani.
Wataumana.
Yes, sasa hata ikitokea mmoja hapa akashinda goli 900-0, point ambazo anaweza kufika ni 9 peke yake. Kwa hiyo bado Stade Malien hata akipoteza mechi dhidi ya Simba kwa goli 37-0, bado Stade Malien atakuwa anamzidi mtu anayemfuatia kwa point 2.
anaongoza.
Asharafu kuna msemo wake anapenda kutumia kwamba ku make statement. Sasa Simba kesho anapaswa ku make statement.
Ya wanapaswa ku make statement kwa sababu ni kuweka heshima.
Yeah.
Of course wana point 2, wanaweza kumaliza na point 5 maximum, na ingewezekana hata kocha labda akajisikia hata kupanga labda vijana wa under 20 ama kwa sababu ni mechi ya kukamilisha ratiba tu, lakini kwa
Vijana nani? Simba ama Stade Malien?
Simba
Aha, we tunaitaka mechi hii bana.
of course hata sisi mashabiki tunaitaka. Kwa hiyo ni muhimu, na mimi nina imani Simba anaweza kupata kitu kwenye hii mechi, haendi kupoteza.
Kabisa. Na hii mechi mimi naitaka kweli kweli. Hii mechi nitakuwepo kesho. Hii mechi naitaka.
Na unajua for
Naam.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.